Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu. Wewe uliye Bwana na Mungu, litukuzwe jina lako takatifu. Uliye Alfa ndiwe uliye Omega, uyatendaye mambo yote utakayo kuyatenda, na kamwe hapana awezaye kukuzuilia. Jina lako litukuzwe kwa yote uliyotutendea, kwa yote uliyonena nasi kwa utele wa ufunuo na makusudi yako katika maisha yetu, na kwa yote yaliyo katika hazina zako za sirini, nayo yako katika makusudi yako kututendea. Hivi ndivyo ninavyokusihi, tumia tena kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu. Gusa maisha ya kila msikilizaji saa hii, hata ikawe ya kwamba yale yote yaliyo kiwango cha uhitaji wake ukakutane nayo. Na katika kilele cha yote, wewe tu uliye Bwana na Mungu wa vyote, uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Naam, ni uzuri ulioje kwa Mungu wetu kutuleta tena pamoja kwa jinsi hii kila siku ya Ijumaa jioni kama hii. Mungu hutuleta katika ushirika wa kupokea yale yaliyo siri za mbingu. Kina cha siri unazozijua kitaamua nuru itakayoangaza katika maisha yako wapo usoni pa nchi. Kwa mara nyingine tena, utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasse DM yuko hewani saa hii na Praise Power Radio. Nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza na kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Na wewe ambaye unanipata kupitia mitandao ya kijamii kutokea katika Hebron Media kwa YouTube, na wale wa ENCC Mji wa Bwana kwa wale wa Facebook, utafanya vema kabisa. Mshirikishe mwingine, subscribe, hakikisha ya kwamba una like, unaituma kwa mwingine, msaidie mwingine kufikiwa na sauti hii ya Mungu. Nawe utakuwa umetumia vidole vyako na mikono yako vema, sawasawa na kusudi la Mungu katika maisha yako. Naam, juma lililopita nimenena nawe kitu chenye nguvu kabisa katika maisha ya mwanadamu, nacho si kingine ni jinsi ya kulizima au kugangwa, kuponywa kutoka mahala pa pigo la ulimi, pigo la ulimi. Na leo hii Mungu ananipa neema ya kuanza series nyingine zilizo na umuhimu mkubwa katika maisha yetu, maisha yetu kama wanadamu, maisha yetu kama Wakristo, maisha yetu kama watu ambao tumetoka kwa Mungu, tunaishi katika majira na nyakati zilizopo ili turejee kwa Mungu. Na hizi ni series zinazohusisha hatima yako, hatima yako. Na nitaanza leo hii na kile ninachokiita mahala pako na hatima yako, na juma lijalo nitagusa tena mahala pako na hatima yako, kabla sijaenda katika hatua inayofuata ya kushughulika na adui au waharibu wa hatima yako. Na pengine juma linalokuja jingine, kama Roho wa Mungu atakuwa ananiruhusu, ni kukuletea wasaidizi wa hatima yako. Na kufikia mahala hapo, nitakuwa nimeingia katika kilindi kabisa kinachohusisha yale yote yanayohusu hatima yako, kabla sijaachilia hatima isiyozuilika katika maisha yako. Kwa hivyo kwako wewe iwe ni jambo litakalokuwa ni uamuzi uliokusudiwa kuambatana nami katika hiki ninachokinena, kwa kuwa kweli unayoijua ndiyo kweli itakayokuweka wewe huru. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka ninyi huru.
Mahala pako na hatima yako. Jioni hii ya leo, mahala pako na hatima yako. Nisome maandiko kutoka katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 10, na kisha nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23. Tuanze na Samueli wa kwanza 7 mstari wa 10. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli. Sikia, title ni mahali pako na hatima yako. Hapa Mungu mwenyewe anasema tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nitawapanda. Weka mstari neno hilo, nitawapanda wapate kukaa mahala pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu. Kuna viumbe wanaitwa wana wa uovu, hawatawatesa tena kamwe kama hapo kwanza. Hawa ni watu ambao walishuhudia mateso katika nyakati fulani za maisha yao, na Mungu anafanya reference ya mateso yale ya kwanza kwamba hayatarudi tena juu yao kwa mkono wa wana wa uovu. Mahala pako na hatima yako. Mungu anataka kudhihirisha ya kwamba hapa anatambua ya kwamba kuna mahala alipoamua wewe uwepo ili hatima yako ithibitike. Kama hauko mahala ambako Mungu amekupanda, tatizo linaanzia hapo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakaenda kwa watu wao. Zingatia usemi huo, hawakwenda kokote, wamefunguliwa kutoka mahala pa taabu, mateso, presha ya kwa nini mnahubiri kwa jina hili, na huyu kiwete amesimama kwa mamlaka ipi? Na watu hawa walikuwa na mahala ambapo wanajua kuwa hawa ndiyo watu ambao sisi ni watu wetu, ni watu ambao they have a sense of belonging to, kwamba huku ndiko nyumbani, hapa ndipo kwetu. Hapo ni mahali walikuwa wanaenda, mahali kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Mmoja wa watu wa nyakati tunaita reformations za kanisa, nyakati za matengenezo ya kanisa, watu waliogusa mioyo ya maisha ya wengi, na founder wa kanisa inaitwa Methodist, huyu ni John Wesley. Alinena akiwa chini ya moto wa Mungu katika majira ya miaka kadhaa ya kwamba mimi nimetoka katika umilele, nimekuja ili niishi katika majira na nyakati, kisha napita kwenda katika umilele. Huyu ni mtu anayejua nguvu ya location, kwamba uko wapi, na anasema jambo lililo la maana sana ni kwa kiwango gani nakabiliana na changamoto zinazoinuka tena na tena katika majira na nyakati niwapo hapa usoni pa nchi, ili nirejee mahala nilipokuwa katika umilele. Hii si jambo lililo la pekee kwa mwanadamu huyu tu. Ndivyo Mungu anavyonena na Yeremia nabii kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikuwa pamoja nawe, nalikujua, nikakuweka wakfu, nikakukusudia mambo. Hiki ndicho tunachokiita the mystery of destiny, ndicho tunachokiita kuwa ni fumbo la hatima yako. Unauliza swali, hatima ndiyo nini hasa? Hatima ndiyo sababu ya kwa nini Mungu alikuumba, ndiyo sababu kwa nini wewe uko hai. Unapojiuliza kwa nini ulizaliwa, kwa nini uko hai mpaka sasa, ni kwa sababu kuna hicho ambacho umekusudiwa kukitimiza duniani, na usipokitimiza hicho, kuwekwa kwako hai ni bure. Sababu yoyote ya mahangaiko unayohangaikia ni bure. That is the mystery and the power of destiny. Hatima yako ni nini hasa?
Hatima yako ndicho kile kinachokufanya uendelee kuingojea kesho yako kwa matumaini. Kwa nini uingojee kesho? Kwa nini usikate tamaa sasa? Kwa nini hukusarenda jana au juzi, upoteze matumaini na usiendelee kuwa hai tena? Kwa nini ukakataa mauti ile? Kwa nini ukalipa gharama kubwa ili upone katika majanga yale? Ni kwa sababu kesho yako inavyokuja, unajua ya kwamba iko tayari kuleta tofauti. Na hii kesho yako ndiyo hatima yako. Hatima yako ni nini hasa? Hatima yako ndiyo the life assignment, jukumu la maisha ulilopewa. Ndivyo mtu niliyetoka kumtaja hapa anaitwa John Wesley, amezaliwa na mwanamke anaitwa Susanna Wesley. Susanna Wesley ni mwanamke pekee aliyekuwa na watoto 19 waliozaliwa kwa tumbo lake, na maisha yote alitumia masaa 5 kila siku akiomba kwa ajili ya watoto wake tu. Tumbo la huyu mama ndilo lililotupatia wahubiri wawili wa Reformation wenye nguvu, yani Charles Wesley na John Wesley. Hata kama hatujui watoto wengine wote 17 walifanya nini, kwa huyu mama kuachilia nguvu ya maombi na tumbo lake kutupatia wanadamu hawa wawili, hata kama awe hajawahi kuaccomplish assignment nyingine yoyote duniani, hiyo peke yake ameipa dunia zawadi iliyotosha kureshape hatima za maisha ya wengi. Ndicho ninachokiita hatima yako, ni kile ambacho unaishi utatoweka, na kile utakachokuwa umekiishi kitaendelea kuishi kwa miaka mingi na kwa karne nyingi, hata kama wewe mwenyewe hauko hai tena. Mahala pa hatima yako ndiyo kile ninachotaka kuwekea mkazo jioni hii ya leo. Wakati unapopata hatima yako katika Mungu, wakati unapopapata mahala pako katika Mungu, Mungu huyu anayekupatia hatima yako ndiye anayeamua mahala pako. The same God who decides your destiny, he is the one who designs your location, your place. Yeye anayejua kwamba mahala gani wewe utastawi, kwani mbegu iliyo sahihi, mbegu iliyo njema iko sahihi. Ikiwa imepandwa katika udongo usio sahihi, mbegu hiyo haitaweza kustawi, haitaweza kuzaa matunda. Nimetambua katika ulimwengu wa mimea, unaweza kushangazwa, baadhi ya mimea inamea na kustawi kwenye ukanda fulani tu wa taifa au mataifa, na baadhi ya mimea kamwe haiwezi kustawi eneo jingine lolote. Na mimea mingine huweza ikaota ikastawi, lakini kamwe haitakuja kuzaa matunda kama ikiwa imepandwa kwenye eneo linalohusika. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mungu ndiye anayejua kwamba wewe umekusudiwa kuzaa nini. Unaweza kuweko mahala ambako unapata maji mengi, unafurahia kila leo mbolea na kila namna ya virutubisho, lakini mwisho wa yote Mungu alijua ya kwamba wewe ni kama mzabibu, unahitaji maji kidogo ili uzae, au wewe ni kama mpunga unahitaji maji mengi ili uzae. Nao wamekupanda mahala ambako kwa sababu kuna mizabibu, na wewe wakakupanda waone utatoa matunda gani. Mahala pako pana nguvu kama hatima yako ilivyo na nguvu katika maisha yako. Ndivyo ilivyo, kama vile tunavyoweza kunena katika mtazamo wa maisha ya kila mwanadamu. Tunanena si kila mwanamke huweza kuwa mke kwako, ndivyo si kila mwanamume ni mume kwako. Ndivyo ilivyo, si kila location, si kila mahala ni mahala pako. Wewe umedisainiwa kuweko mahala palipo pako, ili kwa mahala pako hapo mema yakazaliwe kwa wewe. Ni mambo mema Yanayotokea mahala ambapo ni pema ulipopandwa. Mambo yaliyo sahihi, mambo yaliyo mema yanatendeka na kutokea mahala pema ulipodisainiwa. Yuko mtu wa siku za maandiko anaitwa Sauli. Huyu Sauli ni mwana wa Kishi. Katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 10, maandiko yanatueleza jinsi ambavyo Samuel anamwambia Sauli ya kwamba utatoka mahali hapa nawe utaenda katika mtiririko wa mwenendo wa haya na yale, nawe utafika mahala panaitwa Gilead, na hapo utakutana na manabii, na kisha Roho wa Mungu atakujilia juu yako kwa nguvu, nawe utatabiri. Na Sauli alitoka hapo, alienda kote alikoenda, Roho wa Mungu hakumjilia kwa nguvu. Akafika Gilead, akakutana na watu hawa. Kumbuka maandiko mawili ya kwanza tuliyosoma, Mungu anakuandalia mahali na Mungu anakupatia watu walio wako. Kwa hivyo Sauli akafika Gilead, akakutana na kundi la manabii. Ni lazima uzingatie haya, ni mahala sahihi patakapokukutanisha na watu sahihi. Watu sahihi wanabeba yaliyo sahihi ya maisha yako, na ndani ya utu wako hakutakuwako na hali yoyote ya kustruggle kuyapokea yale yaliyo sahihi ukiwa mahala palipo sahihi. Kuna faida gani kupandwa mahali pako palipo sahihi? Jambo la kwanza, mara zote kutakuwako na maisha ya mtu anayekuwa, anayeongezeka katika maisha na katika hatima yako. Unapata kukua, yani tunazungumzia hali ya growth, unakuwa katika maisha na katika hatima yako. Jambo la pili, kuna faida gani kupandwa mahala palipo sahihi? Ni kupokea mkono wa Mungu wa upaji na mkono wa Mungu wenye kukuhudumia katika kila eneo la maisha yako na hatima yako. Mpendwa msikilizaji, hakuna mwanadamu chini ya mbingu aliye na utoshelevu wa vyote kiasi kwamba hahitaji mkono wa Mungu wa upaji. Nenda kwa wale walio katika viti vya enzi, nenda kwa wale walio barabarani kama wafagiaji wa barabara, nenda kwa wale walio na elimu zote, nenda kwa wale ambao hawajawahi kuona rangi ya darasa inafananaje, nenda kwa wale ambao wanaonekana kuwa ni mashujaa na hodari wa vita, nenda kwa wale ambao wana hofu kubwa, hawawezi hata kuwakanyaga sisimizi. Wote kwa pamoja wanahitaji mkono wa Mungu mpaji katika maisha yao. Na pale tu ambapo mkono wa Mungu mpaji unathibitika katika maisha yako, wewe uko tayari kuitimiza hatima yako. Ndiyo, ni mkono wa upaji utakao kupatia afya, ni mkono wa upaji utakao kupatia mahitaji yako ya kifedha, ni mkono wa upaji utakao kupatia ulinzi, ni mkono wa upaji wa Mungu utakao kupatia milango iliyo wazi, ni mkono wake wa upaji utakaoachilia hekima, baraka, nguvu, heshima, uweza, kibali, nuru na yale yote ambayo fedha na mali haviwezi kununua. Mkono wake wa upaji. Hivi ndivyo ninavyonena na maisha yako jioni hii leo. Mungu mwenye enzi na afungue macho yako ukapate kuona mahala sahihi unapopasa kuwepo, ili mkono wake wa upaji usipite mbali nawe. Jambo la tatu, kuna faida gani ya wewe kupandwa mahala palipo sahihi? Ni mafanikio na ustawi. Ndivyo Zaburi sura ya 92 mstari wa 13 maandiko yanatuambia waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi nyuani mwake. Wamepandwa nyuani mwa Mungu, wanastawi nyumbani mwa Mungu. Ni watu ambao kwa vyovyote vile wamepandwa nyuani mwa Mungu, hao wanapewa ustawi kutoka nyumbani mwa Mungu. Ustawi ni mafanikio. Ananena ya kwamba watakuwa kama mtende ambao haunyauki hata nyakati za hari zijapo. Nao watakuwa kama mwerezi wa Lebanon, ambao kuongezeka kwa miaka yao ndivyo kuongezeka kwa nguvu zao. Hii inakwambia nini? Mtende ni kama mnazi, na jamii zote za mitende ziko hivyo. Majira yote ya mwaka, maisha yote ya mtende huu, hauna kiangazi, hauna masika, mara zote utaukuta ukiwa wa kijani maisha yote. Haujui kukauka nyakati zozote, ziwe za upungufu wa maji au nyakati za maji mengi. Na mwerezi, kwa kadri ambavyo miaka inazidishwa, ndivyo unavyoendelea kuwa mti wenye nguvu ulio imara, kwa kiwango ambacho huwa kama mwamba, kama jiwe. Mungu ananena, ukiwa umepandwa mahala palipo sahihi, maisha yako wewe yanashuhudia maisha ya mtu anayedumu kustawi tena na tena. Jambo la nne, mtu anakuwa na faida gani kwa kupandwa mahala palipo sahihi? Unakuwa na nguvu na kuthibitika, yaani hapa stability and establishment. Kule kuwa na nguvu ndicho nilichotoka kunena kuhusiana na mwerezi. Mungu anakuwa ndiye nguvu za nguvu zako. Yeye huwa ni mwamba imara. Hao wanaomkimbilia wanakaa salama. Mtu anayepandwa mahala palipo sahihi huwa daima ni mtu aliye imara na mwenye nguvu. Tano, unapata faida gani kwa kuwa mtu uliyepandwa mahala pako, mahala pa hatima yako? Ni mtu ambaye umehifadhiwa na kulindwa. Unakuwa mtu uliyehifadhiwa na kulindwa, umehifadhiwa na kulindwa. Na hapa namaanisha preservation and protection. Kuna namna ambayo kuhifadhiwa huwa ni ulinzi unaokuja ndani ya mtu kama kupewa chanjo. Ndiyo, kuna magonjwa tele, lakini unapokuwa umehifadhiwa, umepewa chanjo, magonjwa yasikupige wewe kamwe. Ndivyo unapokuwa umelindwa, unalindwa na kila aina ya dhoruba zinazokuja kutokea nje au mikono ya yule mwovu. Ni mtu aliyelindwa, unalindwa. Na hapa maandiko yanatuambia wana wa uovu hawatoweza kukutesa wewe tena, hawatoweza kukutesa wewe tena, wana wa uovu. Mpendwa msikilizaji, maisha ya kuishi ukiwa unakimbizwa huku na kule, ukiwa una hofu, ukiwa hujui nini kitatokea usiku huu wa leo tena, yale unayoyahitaji ni kupandwa mahala pa hatima yako na maisha yako yakashuhudiwe kukutana na nuru ya shuhuda zako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la sita, mtu hupata faida gani kwa kuwa amepandwa mahala pa hatima yake? Unakutana na kile nilichokinena majuma kadha yaliyopita, unapakwa mafuta ya Mungu yatakayoachilia kibali, yatakayoachilia uwepo wa Mungu katika maisha yako. Uwepo wa Mungu ndicho tunachokiita upako kwa lugha nyingine. Na kwa lugha nyingine inakusaidia nini? Mahala pale ambapo wengine wamekwama, wewe utavuka kiwepesi. Mahala pale ambapo wengine wasingeweza kuona nuru iwayo yote, nuru inakujilia wewe. Mahala pale ambapo wengine wameanguka, wewe unasimama. Mahali pale ambapo wengine waliaibika, wewe unapata jina lililo jema. Daudi anayesema, ananipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika, ndiye aliyeondoa kichwa cha Goliati. Daudi huyu anayenena kwa namna ambavyo Mungu amempaka mafuta, anasema yeye ni ngome yangu, ni mwamba wangu, ni nguvu zangu, ni kimbilio langu, ni mhofu nani? Ni mwogope nani? Hao watenda mabaya wanaponikaribia ili wanile nyama yangu, adui zangu na watesi wangu walianguka walijikwaa na kuanguka. Hii inakwambia ni mtu aliyejua kupandwa mahala pa hatima yake vema. Jambo la saba na la mwisho, mtu hupata faida gani kwa kule kuwa mtu ambaye umepandwa mahala pa hatima yako? Unapokea kuongozwa na Mungu, yani divine direction. Unapewa kuongozwa na Mungu katika dunia ambayo kila leo watu wanapofungua vyombo vya habari ni habari mbaya kutoka India, habari mbaya kutoka Iran, habari mbaya kutoka Russia, habari mbaya kutoka Amerika, habari mbaya kutoka South Africa, habari mbaya kutoka kwa jirani yako. Imegeuzwa kuwa vyombo vya habari ni kama mtu akisema nimekuja niwaambie habari njema, hiyo habari haisikilizwi na wanadamu tena. Wanataka kujua habari mbaya zinatoka wapi. Katika dunia namna hii iliyojawa na ulaghai mwingi, weza kukutana na watu wanaoweka title nyingine tofauti, na wewe unapokwenda kuifanyia kazi unakuta ni makapi, haina taarifa yoyote yenye contents. Ndivyo katika dunia ya leo inavyokuwa vigumu kwa watu kupata mwelekeo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa yale yanayowakabili wao na yale wanayoyatarajia, mambo ambayo utahitaji mwelekeo wa kiungu daima, yani divine direction, kwamba nifanye kazi gani ninapokuwa duniani. Je, kazi hii nichukue au la? Je, mkataba huu nifanye au la? Nioe niolewe na nani duniani? Je, maisha yangu niishi nyumba ipi? Niishi mtaa gani? Na katika huo mtaa ni nyumba gani exactly? Na namna ambavyo unaishi na namna ambavyo unajihusisha na maisha ya wengine. Kuna maamuzi ya kila siku yanayokuja kwenye fahamu zako kwa mamia na kwa maelfu. Unahitaji kuongozwa na Mungu ili hatima yako ipate kutimizwa, kwani maamuzi mabaya yanayohusu hatima yako hayahitaji kuwa mawili matatu. Moja peke yake linatosha kuterminate, kuharibu, kuangamiza na kufuta kila kitu cha yale ambayo Mungu aliyatazamia yatokee katika maisha yako. Yuko mtu aitwaye Jonathan katika siku za maandiko. Ni mtu aliyekuwa na agano na Daudi. Alitazamiwa awe na hatima iliyotukuka pamoja na Daudi, lakini alifanya uamuzi pamoja na agano lake na Daudi, lakini alimpenda baba yake. Hata baba yake anapoenda kupiga ramli kwa mganga, kwa mchawi wa Endor, na mchawi anamwambia kesho mtakufa katika uwanja wa vita, Jonathan hakuwa amestahimili kumwacha baba yake. Aliendelea kumwandama, aliendelea kumfuata, aliendelea kusimama naye mpaka saa alipouawa, naye akauawa pamoja naye. Hii inakwambia ni uamuzi mmoja mbaya uliompelekea mahala pa kupoteza kila kitu cha hatima yake. Madhara gani yanamkuta mtu ambaye hajapandwa mahala palipo sahihi? Uwe makini na kile ninachokinena sahihi. Kuna maisha ya watu wengi yamepandwa mahala ambapo si sahihi. Mahala pa ndoa ile kwa hakika hukupaswa kuweko. Mahala pa makao ya nyua zile hukupaswa kuweko. Mahala pa kile unachoandama ukisomea umalize miaka 5 unajua kabisa kwamba maisha yako hayana mwelekeo ule. Mahala ambako unajua vema ya kwamba hapa si Mungu alipokukusudia ukae ukisali, nawe umekaa ukiendelea kupata entertainments, unaendelea kupata viburudisho, unaendelea kuandama vile ambavyo Mungu amedesign mahala tofauti palipo pako, mahala patakapokutana na ilo kundi la manabii kama anavyosema Samuel kwa Sauli, na Roho wa Mungu aje juu yako na yale yaliyofichika ndani yako yapate kuwa activated, yaanze kutenda kazi. Nini kilicho madhara ya mtu ambaye amepandwa mahala pasipokuwa sahihi? Jambo la kwanza, kamwe mtu huyu hawezi kuishi Akaiishi hatima yake, akitendea kazi uwezo aliopewa na Mungu na kupokea kile tunachokiita the possibilities. Mungu anaweza kuwa amekusudia kwamba wewe ukae mahala pa kiti kile cha enzi, lakini kwa sababu uko mahala pasipokuwa sahihi, yale yote ambayo yalikusudiwa, ambayo yangefacilitate uende ukakalie kile kiti cha enzi, yametengwa mbali nawe kwa kiwango ambacho kamwe haungewahi kukutana na hicho. Ni kama vile kufikiri kwamba kama ingetokea Mandela amezaliwa South Africa akaamua kuishi Tanzania maisha yake yote, uwe na hakika kwamba dunia isingesikia habari ya Mandela aliyesikika. Ni kama vile uwe umesikia kwamba mtu yule aliye maarufu duniani kama Martin Luther King Jr., ingawa ni Mwafrika mweusi aliyezaliwa Amerika, vipi kama angezaliwa kutoka katika kizazi cha watu ambao hawajawahi kuwa watumwa? Labda angezaliwa kwenye kona fulani ya Gambia au Msumbiji au kona fulani ya Kenya. Nani angejua kwamba kuna mtu ambaye hatima yake imekuwa designed, amezaliwa mahala katika mtiririko ulio sahihi na ndoto zake zikawa ni matumaini ya wengi? Hii inakwambia usipokuwekwa mahala alipokupanda Mungu, hizo nyenzo, hivyo vyombo vinavyokupeleka kwenye hatima yako havitakuweko. Kwa hivyo hata hizo potentials and the possibilities kamwe havitakuja kuonekana mbele ya macho yako. Jambo la pili, mtu huyu ambaye hajapandwa mahala pa hatima yake huwa ni mtu anayeishi maisha ya kuwa muhanga daima, na mtu ambaye anaishi maisha yenye huzuni na kufedheheka daima. Kule kuwa muhanga na maanisha unakuwa a victim, unakuwa victimized kwa mambo yaliyo mengi. Hatia hukuwa nayo, wanasema wewe ndiwe sababu, wewe hukuwa umehusika na yale na yale. Wakikaa vikao, lazima wewe wakuite, lazima wakufanye kuwa ndio mbuzi wa kusukumiziwa dhambi kwa yote yanayokuhusu na yasiyokuhusu. Hii inakwambia mahala ulipopandwa hapakuwa mahala palipo sahihi. Tatu, ni mtu anayeishi maisha namna gani, madhara gani, anakutana na majanga gani huyu? Ni aina ya mtu ambaye unapoteza heshima na hadhi. Unaishi maisha ya mtu ambaye amekuwa caged, amenaswa. Maisha yaliyo caged ni maisha ya mtu ambaye ni kama vile wewe ni tai ukawekwa katika tundu. Ulikusudiwa uishi ukipaa angani, lakini sasa umewekwa kwenye tundu uishie kuwa kiumbe wa maonyesho, wengine waje wakutazame. Unatimiza hatima za wengine, lakini wewe mwenyewe umepoteza heshima na hadhi yako. Pendwa msikilizaji, simba hawezi kutimiza hatima yake akiwa katika kundi la kondoo. Naam, kondoo hawezi kutimiza hatima yake akiwa katikati ya kundi la simba. Hii ikwambie vema, ikwambie wazi, unahitaji kutimiza hatima yako, lazima upandwe mahala palipo sahihi. Unajuaje kuwa mahala ulipo ni sahihi au si sahihi? Jambo la kwanza, utajua kuwa hapa mahala ulipo ni sahihi kama tu watu walioko mahala ulipo wanaongea lugha unayoongea. Na hapa simaanishi lugha ya kabila yako au lugha ya taifa lako, lakini katika juma hili lililopita nilikuwa nikinena kuhusiana na wimbo ulio ndani ya kila mwanadamu. Yaani ndani ya kila mwanadamu kuna kuwako na the rhythm, huo mvumo wa mziki ndani ya mtu, na kuna kuwako na the melody, wimbo unaokuja ndani ya mtu. Naongelea habari ya lugha na semi zinazogusa vina vya moyo wa vilindi vya moyo wa mtu. Na hapa maandiko yanatuambia kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Ndivyo unavyoweza kukutana na mahala uko mahala labda ni kuna kanisa, maneno yote wanayoongea ni mazuri na maneno yote wanayoongea ni yana baraka, yanawafanya watu kuchangamka, lakini unajua kwamba kile kinachonenwa hawajagusa vitu fulani viko ndani ya moyo wako, havijafikiwa kabisa. Unajua kabisa uko mahala panapoweza kuwa panasaidia maisha ya watu, lakini kuna lugha na semi hazijagusa maisha yako. Hapo mahala si pako. Maana vilindi husemezana na vilindi, maandiko hutuambia. Ndivyo utakavyojua ya kwamba mahali hapa ni mahali nilipopandwa na Mungu. Mara tu unaposikia neno linalonenwa kutoka kinywani mwa mwingine linakuwa na mvumo wenye nguvu ndani yako. Ndivyo mmoja wa vijana wetu hapa katika nyua za mji wa Bwana ananena katika majuma kadha alipokuwa katika nyakati hajakutana na Yesu, anatokea katika jamii ya Waishmailia, na katika nyakati alipokaa akishirikishwa na mteule mwingine, wafunge, waombe, watafute nani atakayekuwa baba wa kuwafunika kiroho. Naye alipotii katika maelekezo yale, katika siku anapoletwa kwangu, ananena yale maneno niliyoyasikia ukiyasema hayakuishia katika masikio yangu, yalienda moja kwa moja kwenye moyo wangu. Yalikuwa ni kama tani nyingi za baruti zinazolipuka ndani yangu. Huyu mtu hakuwa anaelewa anachokinena kwa saa ile, kwamba kile alichokutana nacho ndicho tunachokiita unapandwa mahala pako alipokupanda Mungu. Jambo la pili, unajuaje kuwa hapa ni mahala pangu? Ni mahali ambapo mara zote huwezi kuondoka na usipakumbuke. Yaani mara zote kwako wewe unajisikia hapa ndipo nyumbani. Kuna aina ya watu ambao tukikosa ibada katika nyua zile alizotupanda Mungu, wala si kukosa ibada sijui mwezi mzima au juma zima, siku moja tu, unajua kabisa kuna kitu kimepungua. Sio kwamba umekosa ibada hujaenda kanisani, umekosa ibada ukaenda kanisa jingine. Huko nako ulihubiriwa vizuri, huko nako kuna waimbaji walikuwa wazuri, huko nako umejifunza vitu vingi vizuri, lakini kuna kitu you can feel it kwamba kuna kitu kimepotea, kuna kitu kilichopengo ndani yako. Wewe unajua kwamba pale ndipo mahala ambapo naweza kuita kwa watu wangu, ndipo mahala ambapo ni nyumbani. Mungu na akufungulie wewe mlango wa kuwa na macho ya kuona na moyo wenye makubaliano na mahali palipo mahala pako. Na hivi ninenavyo, najua kwa hakika ya kwamba wako watu kadha wa kadha, wengine wao wamenifuatilia kutokea mbali, wanajua kabisa kwamba huyu mtu anaponena ndiyo anayenena mambo yanayohusu maisha yangu. Wakati unapokutana dalili ya namna hii, anza kutambua ya kwamba maisha yako hukuletwa duniani ili uishie kuwa mtu wa kufanya michezo. Dunia sio uwanja wa michezo, ni uwanja wa mapambano. Unapambana kutimiza hatima yako. Ndiyo maana hata wale walio katika uwanja wa michezo, wachezaji wenyewe wao huwa hawaoni michezo kuwa ni michezo, huwa wanaishi maisha ya mapambano na makabiliano. Ndio maana wengine wanatembea, wanaenda mpaka kwenye kona za waganga huku na kule, wakachanjwa, wakachemshwa kwenye maji ya moto, wakafanywa haya na haya, ili kiwe nini? Ili kusudi akienda afanye michezo apate kile kikombe. Haukuwa mchezo, ilikuwa ni mapambano. Jioni hii leo, Mungu ayafungue macho yako na ukapewe kupaona mahala pako mwenyewe, mahala pako na mahala pa hatima yako. Ndivyo utakavyopata namna ya kupata faida ya kuweko mahala pa hatima yako mwenyewe. Unawezaje kufaidika na mahala pa hatima yako? Na hapa namaanisha unawezaje, how do you connect? Unajifungamanishaje mahala pa hatima yako? Mahala unapokuwa, hapa ndipo mahala pa hatima yako, umeshajua Na sasa unafanyeje ili mahala pa hatima yako patimize hatima yako? Jambo la kwanza, jihusishe na namna zote za wewe kufanyika baraka mahala pa hatima yako. Mahala pa hatima yako ni lazima wewe uwe baraka. Namaanisha nini hapa? Wengi huwa wanajua kwamba unakwenda mahala pa hatima yako ili ukabarikiwe, lakini ili iwe baraka kwako ni lazima wewe uwe baraka kwa mahala pa hatima yako. Uwe baraka mahali hapo, uwe baraka mahali hapo, uwe baraka mahala pa hatima yako. Jambo la pili, unapokeaje msaada wa Mungu mahala pa hatima yako? Nenda kwa moyo wa kuchangamka mbele za Mungu siku zote. Nenda kwa moyo wa kuchangamka. Namaanisha nini hapa? Hii ni kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu chochote kinachofanana na huzuni. Hakuna. Hakuna kitu chochote cha kumfadhaisha Mungu. Mara nyingine tazama mambo na matukio yanayotokea katika maandiko. Alijua Adamu amekula lile tunda, naye ndiye anayemtafuta Adamu, umekula lile tunda, nani aliyekwambia wewe uko uchi? Alijua ya kuwa Kaini kamuua ndugu yake Abili, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumtafuta Kaini. Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ana majawabu ya yote yaliyoharibika, yote yaliyoharibiwa, yote yaliyouawa, yote yaliyodhulumiwa, yote yaliyoangamizwa. Anayo majawabu ya kuyageuza yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana. Anao uwezo. Nenda mbele zake bila kujali kwamba uliinamishwa moyo kiasi gani. Nenda mbele zake kwa moyo uliochangamka, nawe ukaone majawabu ya mkono wake wa hakika. Na jambo la mwisho, kubali maelekezo ya kuinuliwa na Mungu. Kubali maelekezo ya kuinuliwa na Mungu. Watu huwa tunafuata zaidi yale ambayo ni appetite za miili yetu na matakwa ya mioyo yetu wenyewe. Na maandiko yanasema moyo huwa ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Mungu anaweza kuwa anakueleza wazi kwamba hapa ulipo umepotea. Funga kila namna ya vifurushi vyako na uende. Na wewe unaona la hasha, ni lazima mimi nitaendelea tu hapa, kuna kile, kuna kile, kuna kile, napata faida. Mpendwa msikilizaji, tazama namna ambavyo Mungu aliwatazama watu wawili. Mmoja anaitwa Yoshua na mwingine anaitwa Caleb. Caleb ndiye aliyekuwa mtu hodari wa vita, alikuwa shujaa, alikuwa ni the Giborim, ni aina ya mtu ambaye angeweza kuuteka mji akiwa yeye peke yake. Yoshua alikuwa jemadari, lakini Caleb ni kama aina ya askari ambao uwezo wake wa vita, Yoshua bila ya Caleb hangeenda popote. Lakini Mungu hakumchagua Caleb akamuinua Yoshua akamweka mahala pa kuwa mkuu juu ya taifa lote baada ya Musa. Hii inakwambia nini? Watu hawa, moja ya yale yaliyowafanya watimize hatima zao, walielewa the principles of divine appointment. Mungu akisema wewe ni kuhani, haung'ang'ani kuwa kitu kingine tofauti, haung'ang'ani kuwa kitu kisichoeleweka. Mungu huyu na akupe wewe miguu ya wepesi, ipandwe mahala palipopako mwenyewe. Ufunguo ulio mkubwa ni lazima uwe umempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Saa hii itakuwa ni furaha kubwa machoni pa Mungu ikiwa wewe hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaambatana nami katika maombi ya sala hii, na maisha yako yaanze safari ya badiliko la milele lenye matumaini ya kuitimiza hatima yake usoni pa nchi. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kabisa na kila namna ya dhambi na hatia. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nachagua wokovu leo na kuendelea mbele daima katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kumbuka ENCC Mji wa Bwana, tuko pale Mbezi kwa Msuguri, na ikiwa unatamani kuwasiliana nasi, unatamani kutufuatilia katika mtandao, unatamani kwa kuhudumiwa kwa maombi, ushauri na maelekezo, tafadhali tumia namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya Airtel 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Nenda kwa wale wa Facebook, tembelea ukurasa wetu wa Facebook ENCC Mji wa Bwana. Wale wa YouTube nenda Hebron Media au andika kwenye search bar Bishop Dr. Manasse DM, nawe utakuwa umeunganishwa kwenye hiyo link ya Hebron Media. Tembelea ibada zetu zote au zile zinazoweza kuhudumia hitaji lako ambazo ziko uploaded kwenye hizo platforms, na tazama yale yote ambayo ni ibada zinazoweza kuwa zinaendelea live. Kumbuka katika juma hili tumetoka kumaliza tu juma la E Bwana nipe kionjo cha mbingu, ondoa geuza hukumu, nipe kionjo cha mbingu. Wakati tunatazamia majira ya kwa ajili ya 50 hawa tutapona sote. Itakuwa ni furaha kubwa nikikutana nawe siku ya ibada Jumapili kesho kutwa asubuhi saa 3, na baraka yako kamwe isitereze mikono yako. Nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anakusudiwa na Mungu kuitimiza hatima yake, apandwe mahala pa hatima yake. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, neno limetoka kinywani mwangu, nalo ndilo neno litokalo katika vilindi vya vyanzo vya madhabahu yako ya mbinguni. Unayelipeleka neno lako likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Umelipeleka Bwana. Hivi ndivyo ninavyokusihi, e Mungu mwenye enzi, mkono wako wa milele na uwe juu ya msikilizaji huyu sasa, kona yoyote chini ya mbingu aliko, mkono wako wa milele uwe juu yake. Wewe uliyenena na kuwazia mawazo yaliyo mema na ya amani na ya kukupa wewe tumaini siku zako zote za usoni, yatende, yatende haya e Bwana juu yake, yatende kwa kuyainua matumaini yake. Yeye ambaye hawezi agangwe, aponywe, yeye aliyeinamishwa moyo, yeye aliyechoka, yeye aliye na machozi, Mungu wangu na mwamba wangu, mwenye uwezo wa kuyageuza yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana, yageuze, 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 yatende, yatende, yatende. Leo hii mahala popote ambapo moyo wake ulimlaghai au maneno ya watu yalimlaghai, yakampotezea miaka, yakamjeruhi, yakampa miaka ya hasara na kumbukumbu za mtu aliye na hofu na mashaka na kesho yake, leo hii na kusihi e Bwana, kwa chanda chako ang'olewe kutoka mahala pa miaka ya hasara na apandwe mahala pa watu wake mwenyewe, apandwe mahala pa hatima yake, apandwe mahala palipo sahihi, na apewe sasa kuthibitishwa katika neema yako. Hatafanya maamuzi yenye kuleta uchungu tena, yawe ni maamuzi ya uzao wake mwenyewe, Yawe ni maamuzi ya ndoa yake, yawe ni maamuzi ya kazi yake, yawe ni maamuzi ya maisha yake ya kiroho, yawe ni maamuzi ya mahala pake pa kuabudu. Roho ya hekima, maarifa na kufanya vema na ikae ndani yake. Mungu mwenye enzi, ili apewe kutimiza hatima yake, ni vema atengwe na kila namna ya magonjwa na maradhi na kila namna ya roho ya udhaifu. Mpe, e Bwana, umpe kuona furaha tena, aondolewe katika tundu lile lililomnasa, aletwe mahala pa heshima na hadhi, mahala ulipomkusudia yaliyo mema, na uachilia wema wako huu juu yake, juu ya nyumba yake yote, juu ya kazi za mikono yake na yote yanayomwangukia. Baba, ni asante, maana ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Shalom, shalom.